Hatua yoyote inazaliwa na nidhamu. Ukikosa nidhamu, umekosa hatua. Ukiona mtu amefanikiwa katika eneo fulani, kuna nidhamu alizingatia kuisimamia kwenye lile eneo mpaka leo umemwona yuko pale, unatamani uwe kama yeye. Watu wengi wanatamani mafanikio ya watu wengine, mafanikio ya kiroho au mafanikio ya kiuchumi, lakini hawatamani kuwekeza kwenye nidhamu ambazo wale waliowatangulia waliwekeza kwenye hizo nidhamu. Kwa hiyo wale wanatamani tu matunda ya wale watu, lakini hawatamani mizizi iliyosapoti yale matunda. Kwa hiyo kwenye kila kuinuka lazima kuwe kuna nidhamu nyuma yake. Kwenye kila kufika mbali kuna nidhamu nyuma yake. Ukikosa nidhamu, umekosa hatua, na ukikosa hatua, maisha yako yatabaki vile vile. Tunatamani kuwa kama watu fulani, lakini hatutamani kuyafuata yale ambayo wamewafikisha pale. Tunatamani kuona kuwa karibu na watu ambao wamefanikiwa, tunatamani mafanikio yao. Hatuko tayari kufuata zile njia ambazo zimewafikisha pale. Kwa hiyo watu wanatamani mafanikio kwenye eneo fulani, lakini hawatamani kuzingatia nidhamu itakayowezesha kuwafikisha kwenye yale mafanikio ambayo wanayakusudia wao. Kwa hiyo hatua yoyote kuna kujisacrifice, kujidhabihu.